Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 19 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukusogezea na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa kunako kurasa za magazeti kunako usiku husika. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mwanahabari, lipo gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Machinga Spoti, gazeti la Spoti Uelekeo, pasipo kulisahau gazeti la Stories za Spoti, gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, ninalo gazeti la Dira Mtanzania, pasipo kulisahau gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Extra pamoja na gazeti la Demokrasia. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kutoka gazeti la Mwanaspoti ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha yupo Clatous Chota Chama, lakini pia yupo Miguel Gamondi pamoja na Stefan Aziz Ki. Na habari hii tukianza na habari hii ambayo inawahusu wekundu wa Msimbazi Simba. Habari hii inaonyesha habari picha Clatous Chota Chama na inasema mechi mbili za beba hatima ya Chama, mechi mbili za beba hatima ya Chama. ASEC dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ni Ijumaa Februari 23 huko katika dimba la Glory Ivory Coast, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Tichake Rupia wapewa rungu huku vita ya Azam Sports Federation yaanza upya. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika Gamondi Aziz Ki wajifungia robo saa. Gamondi pamoja na Aziz Ki wajifungia robo saa. Ni mechi ijayo ya kombe la klabu bingwa ambako Young Africa itacheza na Belouizdad katika dimba la Benjamin William Mkapa. Huku katika michuano ya Azam Sports Federation ni Polisi Tanzania dhidi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa majira saa 12 za jioni katika dimba la Azam Complex, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ehe Kane aikataa Bayern huku Dam Dam Marathon babu kubwa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Azam FC Tabora mechi ya kisasi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa 21. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Abdalla Benchika, na habari hii inaandika Wawa aionya Simba Sport Club, Wawa aionya Simba Sport Club, Benchika afunguka ni kuelekea katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, ataja maeneo ya kuweza kuchungwa, asema endapo Simba itafanya haya basi moja kwa moja itaweza kuhakikisha kwamba inapita katika michuano ya na kuweza kuchukua alama tatu nyumbani kwa ASEC Mimosas. Huku Mudathir ya haya ni kasiri ya mabao Yanga, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika Rashford atajwa PSG kuweza kumrithi Mbappe, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili ni la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na habari hii inaandika Taifa Stars kushiriki mashindano mapya FIFA, Taifa Stars kushiriki mashindano mapya FIFA, huko Simba Sport Club watoa ufafanuzi kuhusu ishu ya Manula kuwa kipa bora. Simba Sport Club watoa ufafanuzi kuhusu ishu ya Manula kuwa kipa bora. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika wakimbiaji Tigo Kili Marathon da wafurika huko katika Mlima City katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti La Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika kocha wa makipa Simba Sport Club tutabeba ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Anafunguka huyu kocha wa magolikipa kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba msimu wa 2023-24 basi moja kwa moja anaenda kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Stars kwenda Azerbaijan kuweza kushiriki mashindano madogo ya FIFA katika ukurasa 6 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ishu ya Baba Levo na Harmonize yazidi kutisa, linaandika gazeti la Machinga kwamba ishu ya Baba Levo na Harmonize yazidi kutisha, linaandika gazeti hili katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Inoki Nonga Baka ambaye amekwisha kurejea na kuweza kujiunga na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kwa mbali namuona kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, huyu ni Miguel Gamondi, na habari hii inaandika ni msituni Simba Sport Club yaingia kuiwinda Mimosa. Ni msituni Simba Sport Club yaingia kuweza kuiwinda ASEC Mimosas, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 22. Huku Tabora United Azam ni mechi ya kisasi leo hii. Arsenal yaweka rekodi APL, huku habari nyingine ikiandika Swiatek awatwaa ubingwa Qatar Open, huku Gamondi macho sasa kwenye Sierra Belouizdad, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha au kionyesha kikosi cha Young Africa, lakini kwa mbali namuona John Raphael Bocco pamoja na kikosi cha Aston Villa. Na tukianza habari ambayo inahusu Young Africa, na habari hii inaandika Yanga bado ngoma ngumu, Yanga bado ngoma ngumu, kwani John Bocco yuko wapi? Linauliza gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 22. Uzalendo umeanza kuwashinda huku Davido aja na kubwa, Nigeria azidi kupata neema katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu na naangazia stori za spoti. Habari kubwa katika gazeti hili la stori za spoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Miguel Gamondi, lakini pia yupo Benchika. Wapo wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na wapo wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inaandika Simba na Yanga ubabe kafu, Simba na Yanga ubabe kafu, michuano hiyo kuweza kurindima mwishoni mwa juma hili, linaandika gazeti la Stori za Sport katika ukurasa 6. Gazeti la Stori za Sport linaandika dabo mbio za ubingwa bado zipo wazi, huku Faye aingia katika rekodi za AFCON na Rashford kumrithi Mbappe PSG. Wachezaji 235 wasajiliwa dirisha dogo Zanzibar, linaandika gazeti la Stori za Sport katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Stori za Sport sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate, na habari hii inaandika Simba yaifanyia umafia ASEC, Simba yaifanyia umafia ASEC, huku JKT Tanzania na Mungo hakuna mbabe, na Gamondi atoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, Gamondi aota ubingwa ligi kuu Tanzania bara, huku JD aomba wasanii kuweza kusaidiana katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kipa KMC ajutia kuweza kumtwanga ngumi Mao katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira ambalo limeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili kwa undani zaidi linaandika Simba wana jambo lao dhidi ya ASEC Mimosas. Simba wana jambo lao dhidi ya ASEC Mimosas, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Gazeti la Majira linaandika washukuru bodi ya ligi kuweza kustopisha mchezo. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaendelea kuandika Azam FC Tabora United bonge la mechi leo hii, mechi ya kisasi wenyewe ndivyo ambavyo wanazungumzia katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha hawa ni makamanda wa mapolisi, na habari hii inaandika vigogo wa polisi walamba vyeo, vigogo wa polisi walamba vyeo. Ni maofisa 154 waliopandisha vyeo kwa ngazi mbalimbali na Rais Samia Suluhu Hassan. Wamo watano walioruka cheo na kuwa naibu makamishna, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika saba pofuka macho kwa ugonjwa wa red eyes da, huku habari nyingine ikiandika viongozi wa Afrika wamemwenzi Nyerere, viongozi wa Afrika wa mwenzi Nyerere, maganga wa CWT wenzake wa sota polisi. Katika ukurasa 22 ndio ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vigogo wajitosa kumrithi Zitto ACT Wazalendo, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha hili ni sanamu la aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Rais Nyerere, na habari hii inaandika hivi ndivyo mikopo umiza inavyoumiza, aliyekopa milioni 3 atakiwa kuweza kurejesha milioni 70. BOT yaonya mikopo hiyo imehamia mtandaoni. Katika ukurasa 8 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia atoa ujumbe mzito akizindua sanamu ya Nyerere. Rais Samia atoa ujumbe mzito akizindua sanamu ya Nyerere katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huku Mudathir Yahya ageuka shujaa mpya Dar es Salaam Yanga Afrika. Bei ya sukari bado iko juu, wafanyabiashara waitwa mbaroni. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wao waonya Simba, Benchikha afunguka. Huku habari nyingine yanaandika uchaguzi ACT, cheo cha Zitto chavuta vigogo, huku NMB yaipiga jeki serikali yatekeleza hoja ya CAG. Huku habari nyingine ikiandika bomoa bomoa ujenzi holela kutikisa katika jiji la Dodoma, huku Guardiola akataa kumlaumu Haaland. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wao waionya Simba Benchikha funguka. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Majaliwa, serikali inathamini mchango wa sekta binafsi. Waziri Mkuu Majaliwa funguka, serikali inathamini mchango wa sekta binafsi, asema sekta binafsi zimekuwa zikiunga mkono jitihada za serikali katika kutoa huduma kwa wananchi. Anasema kwa upande wa sekta ya afya, serikali imeweza kutekeleza kwa vitendo sera ya ubia. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dorothy Semu awania viatu vya Zitto ACT Wazalendo, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22. Huku habari nyingine katika gazeti hilo linaandika NMB yajipanga yaipiga tafu madawati mabati shule za wilaya ya Rorya. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanasiasa wakubwa yaliyofanywa na hayati Lowassa hayana mfano, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili la Sauti ya Nyonge, hili ni gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika serikali yaelekeza umuhimu wa sekta binafsi. Majaliwa asema serikali ya awamu ya 6 imeweza kuendeleza kutathmini na kuweza kutambua mchango wa sekta binafsi, huku asema hasa eneo la kuweza kutoa huduma kwa wananchi, hususan huduma za afya, elimu, mawasiliano pamoja na maji, linaandika gazeti La Machinga katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga Sport linaandika Dorothy achukua fomu kuvaa viatu vya Zitto Kabwe ACT Wazalendo, huku wadau wa elimu watoa neno kifo cha hayati Lowassa, wanasema atabaki kuwa mwasisi wa elimu haswa kwa familia ya maskini. Awataka watumishi wa afya kuweza kuzidisha ufanisi, linaandika gazeti la Machinga sauti ya Nyonge katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 3. Na ni katika kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la gwiji la habari Tanzania, kuna habari picha hapo ikionyesha sanamu la hayati Mwalimu Nyerere, na habari hii inaandika Samia asifu mtazamo wa Nyerere, asema alitanguliza maslahi ya Afrika kabla ya nchi yake, aongoza marais kuzindua sanamu la Rais Nyerere AU autaja Mwenge, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania katika ukurasa 22, huku wawili wachukua fomu za kumrithi Zitto na Mzumbe yasifu maoni ya makala LATRA ya baini daladala 34 nauli za kutisha safari, huku habari nyingine ikiandika mama na mwanae pacha wafa Mto Ruvu na CRDB ya saini mkataba wa kuweza kuboresha kilimo, huku Majaliwa aita wawekezaji tiba za kibingwa. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zeki ya sajili wapiga kura wapya 57,883 katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina habari nyingine katika gazeti hili la gwiji la habari Habari Leo, na mpaka hapa ndiyo tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu naitwa Martin Sanga na hii ni Sanga TV. Endelea kuifuatilia na kuitazama channel hii. Asante na kwaheri.